Kwa mfano, tuna ujenzi wa kanisa letu pale. Malengo yetu yapo kwenye mchoro, si ndio? Tunaliona kabisa jengo. Liko wapi? Tunaliona jengo tayari. Hilo jengo lazima macho yetu yote yawe pale. Yawe pale. Muda wote tuangalie pale ili tuweze kupafikia pale ambapo tunapatamani. Haleluya. Kwa hiyo malengo ni shabaha. Ni makadirio ambayo usimamizi na utawala unataka shirika kuyafikia. Yaani ili uyafikie malengo inahitaji ushirikishe. Yaani akili yako yote, hata marafiki zako ukikaa nao ukizungumza, unazungumza kimalengo malengo, si ndio? Yaani mkipiga story mbili tatu ya mwisho nasema mwaka huu bwana na mpango wa kujenga, lazima nijenge mwaka huu. Yaani hiyo ndio inakuwa ajenda yako ya kwanza. Kama ambavyo sisi ajenda yetu ya kwanza ni kujenga, si ndio? Tukisema chote tunasema na ujenzi kule unaendelea, si ndio? Tunaposema hivyo manake tunapokea na kumiliki kile tunachokisema. Haleluya. Kwa sababu ili tuweze kukifikia kile kuna kupita, kuna zile hatua ambazo tutazipita mpaka tukipate kile tunachokitaka. Na kukipata kitu ni gharama. Hakuna kukipata kitu kirahisi rahisi. Kila kitu unachopanga kukipata lazima ukihangaikie. Tunajinyima wakati mwingine, si ndio? Ili tupate kile tunachokitaka. Ehe. Hebu tusomee Mithali 21:5 tena. Tunasema malengo ni shabaha. Ni makadirio ambayo unayapanga ili kufikia kitu fulani. Hebu tusomee pale tuone kama
Mithali 21 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Umeona eh? Mipango ya mtu mwenye bidii huleta mali kwa wingi, huleta utajiri. Hey. Mipango ya mtu mwenye bidii. Yaani mwenye bidii bwana, wakati wewe unaona haiwezekani, yeye anakuambia hii inawezekana tu. Unasema kufanya biashara Tanzania ni ngumu sana, anasema ni rahisi mno. Inawezekana kabisa. Kwa nini inawezekana? Bidii zake, anaweka mipangilio, mikakati mizuri ya kuhakikisha inawezekana. Vikwazo vyote anavyoviona kwenye lile tatizo anaviondoa, anaviweka pembeni, anatafuta yale mazuri ambayo yanaweza kumsaidia kupata kile anachokitaka. Haleluya. Yeah. Sasa twende tuangalie kuna aina ngapi za malengo. Aina za malengo. Kama unaandika, andika tu aina za malengo. Tujitahidi unapokuja ibadani kama hivi unakuwa na kasehemu ka kuandika. Hivi vitu wakati mwingine kuna kusahau. Lakini pia tunatakiwa kujifunza kila siku. Kujifunza hakuishi. Waliofanikiwa wengi watakupa siri kwamba siri ya mafanikio yao ilikuwa ni kujifunza. Huyu jamaa aliyetengeneza hizi taa tunaziona zinawaka leo. Wanakwambia huyu jamaa alijaribu mara zote. Alijaribu na kujaribu na kujaribu na kujaribu. Akijaribu mara ina burst, pap. Akijaribu mara haiwaki. Mara inawaka kwa mwanga kadogo. Mpaka kaja akafanikiwa, ndo tukapata hizo taa tunazoziona. Haleluya. Kwa hiyo unapoweka mipango pia tuna aina zile za yale malengo. Sasa kwanza tuna aina mbili za malengo ambazo tunaweza kujifunza. Zipo aina nyingi, lakini sisi tujikite kwenye mbili. Ya kwanza ni malengo ya muda mfupi. Andika, ya kwanza ni malengo ya muda mfupi. Ya pili ni malengo ya muda mrefu. Mipango hii ya muda mfupi ni ile ambayo mtu, taasisi, kanisa inapanga kuyafikia mafanikio fulani kwa muda mfupi. Inaweza kawa labda ni wiki moja, wiki mbili. Kwa mfano labda tunasema ndani ya mwezi huu tunataka tupate milioni 10, si ndio? Hayo ni malengo ya muda mfupi. Kwa ndani ya mwezi huu tunataka tupate milioni 10. Tunaipataje? Tunaweka mikakati. Labda tutakuwa na michango, tutakuwa na hiki, tutakuwa na hiki, tutakuwa na harambee, si ndio? Ile ni mipango ya muda mfupi. Kwamba mipango ya muda mfupi ni ile ambayo inaweza ikawa chini ya mwaka. Labda wiki, mwezi, miezi 6, miezi 3, mwaka. Hiyo ni mipango ya muda mfupi. Ni mipango ambayo sasa ukiweka mipango ya muda mfupi inahitaji mikakati makini zaidi ili utekeleze kile unachokitaka, si ndio? Unasema mwaka huu lazima nifunge ndoa, si ndio? Maana katika kipindi hiki cha mwezi huu Hutalala. Unaongeza muda wa kufanya kazi ili ufikie lile lengo ambalo umelitaka. Haleluya. Kwa hiyo tunapoweka malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mfupi ni magumu kwa sababu lazima yatimie. Yaani unataka kitu kiwe. Hivi tulishawaona vijana ambao wanaingia kwenye ndoa Wanavyopiga simu na kusalimia mara kwa mara, si ndio eh? Wanakuwa wanyenyekevu kweli kweli. Muda wote yuko busy, eh? Anawashirikisha wawili watatu, anawashirikisha ndugu na marafiki, anawashirikisha kwa haraka. Tungekuwa tunatumia hivyo kwenye mafanikio mengine tungekuwa mbali sana, si ndio eh? Yaani unapoweka mipango manake inatakiwa sasa akili yako yote iangukie kwenye ile mipango uliyoiweka, yale malengo uliyoyaweka. Nimekupa mfano tu wa kijana anayetaka kuoa, anavyoweza kuwa na community kubwa, marafiki aliyosoma nao, ndugu, wajomba, wote ameshawasiliana nao, wengine wako kwenye kamati, wengine wako kwenye nini, na wote anawasiliana nao vizuri. Kipindi hicho hagombani na mtu yoyote. Sababu ukigombana watashindwa kuchangia mchango, si ndio? Sasa kwenye maisha yetu tunataka tuishi mifumo ya namna hiyo. Tuishi kama kuna jambo kesho tunalifikia. Haleluya. Tuhangaike kutafuta watu wazuri, kuwasiliana nao, kuona watu tunapataje pesa, tunafanya nini, si ndio? Hiyo mipango ya muda mfupi. Mipango ya muda mrefu. Muda mrefu ni mipango au mikakati inayowekwa kwa mtu au kikundi au taasisi au kampuni au kanisa kutegemea kuanzia kupata mafanikio yako kwa kipindi cha muda mrefu. Hii mipango ya muda mrefu maana yake inaanzia mwaka na kuendelea. Labda unaweza kuwa na mipango ya miaka 5, si ndio? Na mipango ya miaka 10, si ndio? Sisi kama kanisa pia tunaweza kuwa na mipango yetu kwamba tuna mkakati wa miaka 10 kufikisha injili duniani kote, si ndio jamani? Hiyo ni malengo ya muda mrefu. Hauwezi kusema nataka nifikishe injili duniani kote kwa wiki moja. Utakuwa muongo, si ndio? Kwa sababu anahitaji rasilimali. Tunahitaji watu waende huko duniani kuitangaza injili, si ndio? Tunahitaji mifumo inayotakiwa kufikia injili duniani. Kwa hiyo mipango ya muda mrefu ni ile ambayo inaanzia mwaka na kuendelea, na yenyewe inahitaji sasa. Hii inahitaji mpaka wakati mwingine kuundiwa mpaka bodi, si ndio? Inahitaji kuundiwa mpaka kamati kuu inayosimamia hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu utekelezaji wake unachukua muda mrefu na rasilimali nyingi. Na mipango ya namna hii inachukua hela nyingi zaidi, rasilimali nyingi zaidi. Kama ni watu, sio mtu mmoja, si ndio? Mipango ya miaka 10 tena huwezi kuweka mtu mmoja. Unaweza kuweka timu ya watu hata 20 wanafuatilia kwa ukaribu lile jambo kuhakikisha kwamba baada ya miaka 10 tunaona matokeo ya kile tunachokitaka. Hiyo ni malengo ya muda mrefu. Tusome Wafilipi 4:8 inasemaje? Ndio. Tuko pamoja kanisa. Haleluya kanisa, punga mkono pale ulipo. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki. Bwana.